Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoweza kutangaza huko nyuma kwamba tutakuwa na mgeni wetu ambaye leo atakuwa pamoja nasi kwa kutulisha neno la Bwana, basi leo yuko hapa. Lakini kipindi hiki kwa sababu sio cha kuwapa kusalimia, kipo cha baadaye tutasalimia. Tuna timu ya watumishi hapa, kwa kila mmoja ana sababu ya kujivunia kuwepo hapa. Haleluya. Lakini kwa sababu tuna lisali moja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kupokea kutoka kwa watumishi, basi sisi tunaachilia ili kipindi hiki akitawale, afanye ambavyo Mungu amemtuma. Hakuna aliyemfundisha. Jamani, haleluya. Simeona jinsi ambavyo huwa inafika mahali watumishi wanakuja hapa wanafanya vitu vya ajabu ambavyo unasema labda baba alikaa nao akasema labda kawanong'oneza, lakini cha ajabu linatendeka jambo lile la Roho Mtakatifu la kupita maelezo mpaka mtu anabaki anashangaa. Ndio ukombozi wetu. Amen. Ndio ukombozi wetu unatokea kwa namna hiyo. Basi mimi niombe kwamba mtumishi wa Bwana Nyamsanya upate kuja kusema na kanisa. Bwana akubariki. Karibu mpendwa wako.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kunipa uzima kusimama mbele ya kanisa takatifu.
Amen.
Nawapenda. Nimshukuru mchungaji ambaye ni askofu na mama mchungaji kunipa nafasi kusimama tena madhabahuni. Nishukuru ndugu zangu ambao nawaona kama wazee na wageni. Nashukuru pia kwa ajili ya kanisa kuwaona mnaongezeka. Nawashukuru kwa kazi hii kwa ajili ya hema na nyumba ya Bwana.
Amen.
Najua mlikotoka.
Amen.
Na mimi nimekuwa sehemu ya ushirika wenu, labda wachache wanitambua.
Amen.
Nimewahi kusali kwenye nyumba ile pale. Wangapi wanakumbuka? Mkwepo wachache. Tukaenda bondeni pia kule nikaja. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye nawafahamu vizuri. Amen. Na si hivyo tu, kwa Bishop ni zaidi ya urafiki wa kiroho. Tumekuwa kama family friend, kama ndugu. Tumetoka naye mbali sana, alikoanzia huduma huko Sumbawanga.
Amen.
Kwa hiyo namjua vizuri. Wakati huo ndio tumeokoka, tunahudumu, tunakwenda huko na kule na Injili, basi na yeye hakurudi nyuma. Natamani na mimi ningekuwa mpole, lakini imeshindikana. Nisiseme sana, nimkaribishe. Ukiona napendeza hivi basi mtu yuko nyuma huko. Anayenyosha nyosha, anayesema fanya ibada leo hivi, msikie sauti yake. Karibu mama, unaweza kusalimia.
Haleluya. Tusalimiane hewani namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hongereni kwa kuvuka mwaka. Niwashukuru watumishi wa Bwana, nashukuru kwa kuonana tena. Amen. Mungu awabariki. Asante. Wangapi wananifahamu? Kanisa linaongezeka sana. Hongera sana mtumishi wa Bwana kwa kanisa linaongezeka. Mimi sio mgeni, mwenyeji. Nadhani nilikuja nikiwa kule bondeni, Lakini namshukuru Mungu kwa sababu siku zinavyoendelea ndivyo hatua nyingine imeongezeka. Bwana asifiwe. Bwana anasema unapoongeza hatua, ina maana kuna mafanikio mengine yanakuwa yanaongezeka kwako. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe hatua moja zaidi, zaidi na zaidi ya kuongezea hatua. Utaona maongezeko makubwa zaidi, utaongezeka katika kiwango cha kiroho na viwango vya mwilini, kwa sababu Bwana anakuongezea hatua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwaka huu ni mwaka wanasema wa double double, lakini ni double kwa yule atakayefuata maongozi ya Mungu na maelekezo ya watu wa Mungu. Huwezi ukabarikiwa bila kufanya kazi. Huwezi ukabarikiwa bila kutoa. Kwa hiyo fuata maongozi, utamuona Mungu akifanya. Haleluya. Nisiwe na maneno mengi. Kwa jina naitwa Grace Nyamsanga, nimeokoka na mpenda Yesu. Tuko shambani mwa Bwana, tunamtumikia Bwana. Na huyu hapa ndio mume wangu ambaye tumetoka mbali na sasa tuko hapa bado tunamtukuza Bwana. Mungu awabariki.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sasa nataka mmoja tu mwenye kuelewa huo wimbo atakapoimba kwa bidii na kwa nguvu, kwa kuchangamka, na ndipo hata mhubiri naye anachangamka pamoja na koti lake. Sema amen. Mwimbaji yupi mzuri? Mama, hebu nishikie mic hii. Mambo kama Yesu hayuko sawa sawa kwako na unyamaze hapo hapo.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Nimehakikisha maishani mwangu ninaye Yesu moyoni, nimehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, imba mambo. Haleluya. Oh, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Tulia jinsi ulivyo, tumwombe Mungu. Jehova Shama, Jehova Rafa, wewe ni Adonai, Mungu wa miungu, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, walio hai. E Bwana, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tumenyamaza kimya, maana Bwana unasema mambo yako sawa sawa mwaka huu, maana ni mwaka mpya, mambo mapya na safari inalipa. Iwe ni asubuhi iliyokubaliana tuliyekukimbilia asubuhi ya leo, mkono wako wenye nguvu kwa neema ya Kristo Yesu na upendo wa Mungu Baba, Roho wa Kristo utuatamie sawa sawa, kunipaka mafuta ya Roho Mtakatifu tangu tunaanza hata tunapomaliza. Ni kwa utukufu wa jina pekee, jina la Yesu Kristo, nikiomba na kusadiki, tuseme amen. Wewe unayeandika kichwa cha habari, andika safari ingalipo mbele yangu. Safari bado ipo mbele yangu. Safari bado ipo, hatujafika bado. Na wale ambao safari zao zimefikia hapo, si kana kwamba walipenda.
Lakini wanaishia hapo walipofika. Na maadamu huu hai ni hai, tuwatende kazi na Bwana. Safari bado ingalipo, hatujafika tunakwenda, na kuko mahali tunakoenda, kuna mahali tulitoka, kuna mahali tulipo, na kuna mahali tunakwenda. Hata wangetucheka wakidharau, nasema kuna mahali tunakwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Safari bado ingalipo. Maadamu naishi, safari ipo. Usikate tamaa, usichoshwe, usivunjike moyo, usigeuke kuangalia nyuma, angalia mbele ambako Bwana yupo na mbinguni tunakwenda. Haleluya! Safari ingalipo. Kwa nini tukwaruzane? Nauliza kanisa, mwaka ni mpya. Kwenye kijiwe tu. Hayo nasema mwaka huu ni mambo mapya Bwana. Maono mapya, nia mpya, kusudi jipya, njia mpya, upako mpya, baraka mpya. Hao ndio twende nao. Haleluya! Unajenga hapo unanung'unika michango wewe mpaka ukurasa unafunikwa, umeahidi hujatoa mpaka leo. Mambo ya mwaka jana nani akubebe? Nimuinue mtunza fedha hapa sasa. Naye mtunza fedha Nimuinue.
Yupo.
Aseme maneno. Umevuka kwa bahati mbaya, umevuka mwaka umekuja mpaka mwaka huu. Tunaenda na wewe wapi? Feti mkononi, una begi sanduku unasukuma, umelemewa. Hao ambao wanajua ni mwaka mpya, mwezi mpya, hata kalenda duniani zimebadilika bwana, ni mpya. Lazima kanisa nalo libadilike katika maono mapya, katika njia mpya, katika kusudi jipya, ili tuijenge nyumba ya Bwana. Haleluya! Umewasumbua sana wamama wewe mwaka jana. Wewe mama nani wewe? Usirudie. Wewe kaka nani wewe nani nani nimesahau. Usirudie tafadhali. Wasumbua sana wenzio. Wangapi wako tayari kupona? Haleluya. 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 Na kumchukua na kumleta. Kwa kuwa Bwana ameniinua kuwa mtawala, basi njiani msigombane. Njiani msipigane. Mimi nimekukanyaga kwa makusudi tu. Njiani msikanyagane. Nilikuwa natoa mfano kwa mzee ambaye namfahamu. Njiani tusikabane bwana. Kuna sababu gani kuvutana tai? Kuna sababu kutiana kucha. Safadhali mtu akupige aishe kuliko kusema mnasemana sana. Na boriti nyumbani mwenu ni shahidi. Inafika mahali mpaka mnapitiliza, mnasema madhabahu, mnaifunua madhabahu.
Amen.
Tunaenda wapi? Hutaki kusema mema ya madhabahu. Hutaki kusema mazuri unayopokea kwenye madhabahu. Kazi yako ni kuifunua malindi ya madhabahu. Unaona kama madhabahu haijibu, kama madhabahu haikutendei haki. Hayo ni magomvi safarini. Hayo ni machukizo safarini. Hayo ni mapambano safarini. Mnasababisha, mnachelewesha kuona yale maono na mafunuo ya Mungu kwa ajili yenu. Mnajichelewesha wenyewe. Bwana tusaidie.
Amen.
Fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo 45. Mwanzo 45. Natamani nifundishe, natamani nihubiri, basi litakalojitokeza hilo hilo wewe. Mstari ule wa kwanza hadi 24. Nimefanya maandishi yawe mengi ili niwe mwalimu. Mwanzo 45 mstari wa kwanza
Ule wa kwanza hadi
24.
24. Neno la Mungu linasema, Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia watu wa Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike na nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mwendee baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote. Basi unishukie usikawie, nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami. 23 nasema, na babaye akampelekea kama hivi punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Mstari wa 24, akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Amina.
Amen. Amen.
Kulisha kwake kulikuwa kwa tofauti. Kama ambavyo wanadamu tunapenda sana kujikweza na kujiinua pale tunapofanikiwa, na sasa tunajitambulisha kwa watu. Mara nyingi utakuta mtu anasema mimi, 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 kaenda ikawa, bila mimi, bila mimi. Lakini ndiyo Yusufu wakati huo amekwisha kuwekwa kwenye utawala wa ile nchi, na yeye ndiye waziri mkuu. Sasa imefika mahali amewakumbuka ndugu zake, na kama amewakumbuka ndugu zake, sababu ya kuwakumbuka ndugu zake haikuanzia alipokuwa Misri. Haya ni maono ambayo Mungu alimpasa miaka mingi iliyopita. Haleluya! Mpendwa,
Maono yako lazima uyaatamie.
ngoja nikwambie, kama una maono yaatamie.
Hallelujah.
Usipoyaatamia, maono yana vita. Maono yana vita, maono yana changamoto, maono yana wapinzani. Maono ya Yusufu anaona kabisa nyota zote zimemwinamia, anaona masuke, anaona, anawaambia ninyi mtakuja kunisujudia siku moja. Ondoka hapa wewe bwana ndoto.
Yawezekana ndoto yako ni huduma, yawezekana ndoto yako ni biashara, yawezekana ndoto yako ni kufunga ndoa. Ndoto yako lazima itimie. Wewe ni Yusufu wa leo, wewe.
Lakini yalifika mahali sasa maono ya Yusufu yanatimia. Haleluya, haleluya.
Nikuulize ni kitu gani? Kwa baba, vijana, jambo gani linawazuia? Mahudhurio yenu kuoa na kuolewa ndio kuna kuzuia. Mapito ya kupanga nyumba, changamoto za kuishi, kukosa pesa, kukosa kamtaji. Changamoto ni nini? Ni Ni kabiashara yako kamkaa ndio kanakupa shida. Nawauliza, ni maandazi hayo unayoumua ndio inakupa shida? Nasema mwaka huu bado tungali wasafiri, tutaviondoa vitukwazavyo vyote. Haleluya! Akasema hivi, akapaza sauti akalia, Wamisri wakasikia. Unajua unatakiwa upige kelele hapa, mnaomba Wamisri wanaopita barabarani wasikie. Hao ndio Wamisri wanaopita huko njiani. Kumbe kuna kanisa umeandika Sinai, Sinai. Sinai. Akisoma Sinai aone Sinai. Nilikuwa Morogoro. Kuna kanisa moja limeandika kanisa la Mungu aliye juu mbinguni. Kibao kikubwa, kanisa la Mungu. Wengine wamejiandika Musa. Kama wewe ndiwe Musa, alafu unajitamba unasema mimi ni wewe Musa, nitawapeleka nchi ya Kanaani. Na bila ufahamu unaingia kwa Musa ambaye hakufika Kanaani. Wewe huyo Musa, sifa ya kwanza ni kwamba hatafika. Sasa unamfuata wana. Yeye haendi. Alafu huko nyuma yake inakwenda na Musa Kanaani. Kuna vitu anavyovitaka kwako. Angeniambia mimi Yoshua nitakayofika Kanaani jambo. Simwambie watu kama wewe ndiye Musa unatuvusha kwenda Kanaani, wewe Musa hakufika, kwa hiyo mimi sikufuata. Full stop. Anapokuja na diadia zake mwambie mimi namfuata Yesu Kristo aliyefikisha kwa Baba. Yatosha. Mnababaika na ishara na miujiza, ishara na miujiza zinatakiwa ziwe nyuma yetu. Yale ni malupulupu. Yale vile unapewa njiani. Bwana, hujawahi kula samaki alafu njiani ukakutana na mwiba? Ulikuwa na nia ya kula mwiba? Hapana. Vile vinavyojitokeza, maana miujiza ni kwa wasio amini. Sisi tuliokwisha kuamini neno la tosha. Maana ile neno lenyewe kwanza ni la miujiza. Lenyewe ukiamini litakufanyia muujiza. Na katika miujiza yote ni neno ndilo lenye miujiza yote. Hatutatembea na vitambaa, hatutatembea na mkate, wala hatutatembea na majivu wala sabuni, hatutatembea na ufagio, tutatembea na moyo tu. Aliye Yesu Kristo. Nakwambia leo ujue kabisa. Yesu moyoni, akili kichwani, fedha mfukoni, Bwana tunakwenda. Haleluya! Hapo kuna kitambaa, hapo kuna mafuta, hapo kuna mafuta, kuna kitambaa, kuna keki. Usipigwe changa la machoni. Barikiwe mama. Usipigwe changa la machoni. Uwe makini. Haleluya. Uwe makini. Kama Musa alimtumia, Mungu alimtumia Musa kwa kuchukua tu kijiti kutupa kwenye vyanzo vya maji vikapona. Sasa ngoja nikwambie, kuna mahali gani Musa aliwahi kudiriki kutumia tena kijiti kile? Ni wapi?
Hakuna.
Wao wamefanya vijiti, vitambaa, mafuta, sabuni ni ibada. Wewe unafahamu tu kidogo. Na nimesikia hili linakuja kwa sababu mko karibu. Usije ukapoteza maono. Usije ukapoteza malengo. Na shetani ana miujiza ya muda.
Amina.
Kama aliweza kutengeneza nyoka mbele ya Musa, na Musa akatupa fimbo, fimbo ikawa nyoka, na wao manajimu wakatupa, waganga na wachawi wanaweza kufanya miujiza vile vile. Lakini kilichokuwa kibora zaidi kujulisha ni cha Mungu. Nyoka wa Musa akawameza nyoka wa shetani wote. Kuamini. Ngoja nikwambie, chanzo chake ni wewe kuamini. Biblia inasema ukiamini yanakuwa.
Kwani nikiamini mimi anakuwa kwako, ukiamini wewe ndio anafanyika kwako. Tuko safarini, lazima tujengane katika safari. Amina. Na safari ingalipo. Bila ufahamu hapo natoka Chanika eti naenda kwa Kuhani Musa. Na kama mko humu ndani, nikitoka nje hapa wewe uje pole pole uniambie. Kwamba nisamee mtumishi, niliwahi kuingia hapo, leo iwe mwanzo na mwisho. Haleluya, haleluya. Farao akasema hivi, jamani, ni ndugu zake, akaagiza wapewe mizigo. Biblia inasema akaagiza Farao wapewe mizigo, manake wapewe chakula, wapewe mikate, wapewe maji, wapewe mavazi. Nasema hivi, hivyo vilivyo huko, tukikaa sawa na Mungu, Mungu ana uwezo wa kutupa. Bwana kuandalie mtu, Bwana kuandalie meza mbele ya watesi wako. Nasema kama unafanya biashara, anza nenda, Bwana atakuletea wateja. Bwana Farao akaagiza wapewe vitu, wapewe mizigo waliotaka, wakajaziwa mafuta. Kumaliza akamwambia wapandisheni mizigo yao kwenye wanyama, na hao wanyama wawapeleke mpaka kwao. Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrania, Mungu wa Yakobo na Isaka ameapa juu yenu, ameapa juu yenu, afanyaye njia katika bahari, mahali pa kupita katika nchi yenye maji yenye nguvu. Maana yake Bwana ameamua afanyaye njia kwenye matatizo yako, afanyaye njia kwenye shida zako, aletaye amani pasipo amani, aletaye nguvu wakati wa kuchoka, aletaye matumaini wakati wa kukata tamaa. Asema hivi, usikumbuke mambo yaliyopita, usikumbuke mambo ya mwaka jana, usikumbuke mambo ya mwaka jana. Nasema songa mbele, atasababisha njia, atasababisha mlango, atasababisha mpenyo. Haleluya, haleluya. Bwana amesema usikumbuke mambo yaliyopita, usikumbuke mambo ya mwaka jana. Inawezekana kabisa mwaka jana umepita kwenye mapito magumu, umepita na wewe ni shahidi, yaani umevuka mpaka ukasema kama si Mungu mimi nilikuwa basi nimekata tamaa. Nyumba yako na familia yako ni shahidi, kwenye huduma yako wewe ni shahidi. Ulisema kwamba kama si wewe Mungu kuwagusa hawa watu basi na unyamaza. Musa akasema kama si wewe Mungu kwenda na hawa watu watasema kwamba uliwaleta ili waangamize. Lazima tuende na wewe, na kama tunakwenda na wewe unajua Bwana akapasua bahari, Bwana akasababisha njia kwenye maji mengi ya bahari. Baada ya kujisikia wamekata tamaa, walifika mahali wakawa wamechoka. Mbele yao wanaona bahari, nyuma yao wanaona jeshi la Farao linakuja lililofundishwa limekaa kwenye farasi na panga zao zinametameta. Wakasema, ya Nabii, tumekwisha huu mwaka basi wa mwisho. Wakalalamika wakasema, Musa alituleta jangwani ili tufe. Nani ataona makaburi yetu? Nani atalia juu yetu? Huyo Mungu wako yuko wapi? Huyo Mungu wako yu wapi? Musa, Mungu wako yu wapi? Musa akasimama kidete na Bwana akamwambia, Yehova asababisha njia pasipo njia. Akasema, Bwana, umesikia malalamiko ya watu, umesikia kilio chao. Bwana, wewe wajua. Musa akawarudia. Bwana akamwambia Musa, waambie leo hii, waambie leo hii, waambie saa hii, waambie dakika hii, watauona wokovu wa Bwana, watauona ushindi wa Bwana, watauona uwezo wa Bwana, wataona mamlaka ya Bwana, wataona heshima ya Bwana, wataona ushindi wa Bwana leo, wala si kesho, leo. Bwana Mungu wenu aliyewatoa Misri, aliyewaleta hapa, amesema ya kwamba leo, nasema leo, nasema leo, mtauona mkono wa Bwana, mtauona ushindi wa Bwana. Bwana mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Una wasiwasi gani?
Inawezekana walikunenea mambo makubwa. Tutaona kama utavuka. Mwambie nimevuka. Tutaona kama utajenga nyumba unayo na umejenga. Huyo ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Kati ya watakao
Nisikilize, tumalize pamoja. Nisikilize. Ni kufanya nini? Mimi sikuambia habari za leta sadaka miujiza. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Tumikie Bwana kwa nguvu bila kulegea. Nasema hivi, uwe na cheo usiwe na cheo, kaza mwendo. Usikubali wakupunguzie mwendo. Usikubali. Wapo huko nje watakukatisha tamaa. Eti na wewe nasikia siku hizi ni mwimbaji. Mwambie naimba, mimi ndio mwimbaji nambari 1 mkoa wa Dar es Salaam. Na sio Dar es Salaam tu, Tanzania. Kwa hiyo nategemewa hata kanisani kwangu. Mimi mwimbaji. Wasikukate tamaa. Kaza mwendo. Shikilia ulicho nacho. Usigeuke nyuma. Huko nyuma, huko nje kuna mbwa mwitu. Kuna walevi, wachawi na waganga, waabudu sanamu, wakopunga pepo na wanajimu. Ukichungulia nje utaangamia. Nasema hivi, baki ndani ya Sinai, baki ndani ya safina. Hakuna sababu ya kutoka ndani ya safina. Na ndani ya safina kaza mwendo, kaza mwendo, piga mbio, fanya kazi ya Mungu kwa, usifanye kwa ulegevu, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Iko siku utalipwa, iko siku utalipwa. Ngoja nikwambie hadithi hii. Namaliza sasa hivi. Kulikuwa na watu walifika, walikuwa wanasafiri. Wakasafiri, walikuwa wengi zaidi ya watu 100. Wakasafiri wakawa wamechoka, wamechoka kweli, safari ilikuwa ndefu. Wakafika kwenye mlima. Ule mlima ulikuwa ni mlima wa mawe. Mawe, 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 kama mtu alimwaga. Kiongozi wao akamwambia hivi, jamani, ili tuvuke huu mto, kwa vile maji yanatiririka, unaweza ukaenda na maji. Ili usiende na maji na tujui kina chake, kila mmoja abebe jiwe. Kila mmoja abebe nini?
Jiwe.
Atafute jiwe la kumfanya awe mzito, akikanyaga basi ile jiwe zito litamfanya mguse. Wengine wakati majamaa yakawa, mwingine akabeba jiwe kubwa, nitavuka nayo ili kwenye mto, ili nikishavuka ni maji asije kanibeba. Wewe bwana, jiwe lote hilo nenda nalo wapi? Anatakiwa nivuke nalo. Wengine wakabeba mawe tu sio. Wengine wakabeba jiwe uzito kama wa maiki. Si jiwe, ngoja nivuke nalo. Wengine wakabeba pale kidogo kidogo, kidogo wakaweka mkononi. Sasa nisema jiwe maada mtuvuka. Wakaenda. Mungu si asimame. Wote wakavuka. Wote wakavuka. Sasa kila aliyekuwa akivuka, muda ule ule anaovuka, anaachana na maji, lile jiwe linabadilika kuwa mkate. Lile jiwe linabadilika kuwa nini?
Mkate.
Sasa niambie, wewe uliyebeba kamkate, ulibeba jiwe kama kabibilia haka, unavuka kanabadilika kuwa mkate, alafu ndio umechoka na safari ni ndefu. Ilikuwaje? Yule baba aliyebeba jiwe ngoja niende nalo hivi, nivuke kafika kule limekuwa bonge la mkate. Nikawewe ndio tulikoanza safari. Nikawie naombako kidogo, naombako kidogo. Sasa nasema hivi, kaza mwendo mwenyewe. Mpendo wa Sinai, kaza mwendo. Fanyeni kwa bidii. Mtieni moyo mchungaji. Tieni moyo kwenye kazi hii. Watatoa hesabu ya kazi waliopewa. Yuko mchungaji mwema aliye mchungaji juu ya wachungaji, atakuja kuwauliza kundi. Fanya mchezo mchungaji. Ndio maana mimi nimekataa habari za uchungaji. Yupo aliye juu atakuja kutuliza hawa. Kundi nililokupa wako wapi? Mmechagua walionona, mmewatafuna. Waliokuwa na vidonda mkoenda kuwafuta na kuwapulizia na kuwaganga. Mmewatawanya, watakuja kuwauliza. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahitaji Mungu mwenyewe awe upande wako.
Muombeni sana mchungaji, muombeni sana. Inafika wakati mnaacha kuombea mchungaji kana kwamba yeye anajitosheleza. Hapana, muombeni mchungaji, muombeni wazee wa kanisa wawe na uamuzi unaompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jiombeni wenyewe.
Watu wote acheni aibu tushangilie. Watu wote acheni udhi tushangilie. Kwani ni neema ya Mungu tushangilie. Kwani ni upendo wa Mungu tushangilie. Tumebarikiwa tushangilie. Ni upendo wake Bwana tushangilie. Kwa upendo wake Yesu tushangilie. Tumebahati sisi tushangilie. Tumebahati sisi tushangilie. Ilikuwa vigumu mwaka jana, ilikuwa vigumu mwaka jana, lakini tumerudi mwaka huu. Tushangilie mwaka mpya, tumeingia mwaka mpya, tumeingia mwaka mpya, tushangilie kwake Bwana, tumeingia mwaka mpya, tushangilie kwake Bwana, tumeingia mwaka mpya, tushangilie, tushangilie kwake Bwana, tumeingia mwaka mpya, tushangilie kwake Bwana. Asante Bwana, tumebahatika, tumeingia mwaka huu, hatutakufa bali tutaishi. Hata kazi bado inaendelea, ili tusimulie matendo makuu ya Mungu. Maana Mungu ana kusudi katika kututumia sisi katika jina la Yesu. Amen.
Asante kwa moyo mzuri, asante kwa roho nzuri, asante kwa utumishi mzuri kutumikia serikali pamoja na Mungu tena bwana mwingine. Ni wengi sana wanakuwa na nafasi nzuri, wamesoma, wana elimu zao, lakini ni watu wenye kujali familia zao upande wake, hawajali mtu mwingine. Kwa hiyo nimebarikiwa sana na watumishi hawa kwa sababu wanajali hata wengine, hata wenzao. Kweli kabisa, kama baba nimesema, hawa watoto mimi wasingefika mpaka hapo, mimi na ugeni, mimi ningefika wapi? Mwenzetu katangulia, sasa hapana, watoto hawa wasome. Nikamshukuru Mungu sana na nazidi kuwaombea kwamba Mungu awabariki, Mungu awape maisha marefu. Hatuna cha kuwapa zaidi ya kuwaombea. Naomba muishi muwe salama.
Alikuwa anatengeneza basikeli, nilikuwa nashona viatu. Alafu tukaenda kufanyia mtaa mmoja. Aliposikia mimi mwenzake ni mchungaji, akasema wewe kimoja kama yeye sasa tuvuke kwa mpeni. Kwa hiyo akaacha, alikuwa anatumika mahali penginepo, lakini akaacha akaambatana na mimi. Jamani, haleluya. Lakini mwache Mungu aitwe Mungu, tukapotezana. Sisi shuhuda tunaojua wenyewe. Tukapotezana, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, na tukafika mahali tukakutana huko Dar es Salaam.
Amen.
Tulipokutana Dar es Salaam, Tulikutana kwa njia ya Facebook kwanza. Nikamwambia, "Wewe nani? Wewe nani? Uko wapi?" Ndio tukaanza kuongea na mwisho wake nikamuita, ndio maana alikuja, lakini Facebook ilitukutanisha. Jamani, haleluya. Tukawa na mazungumzo ya mezani, yamechukua muda kidogo tangu mwaka jana na mpaka sasa ndio ameleta jibu akisema, "Baba, nakuletea jibu." Aliponiletea jibu ndipo tukakamilisha. Sasa leo ninamtangaza kama ni mchungaji wa kanisa Sinai. Yeye amekuja na baadhi ya washirika, ndio hao. Simameni wanangu, piga makofi ya shangwe na vigelegele. Mungu ametenda. Mungu akubariki mchungaji Amani, na Mungu akubariki mama mchungaji Amani. Ni furaha yangu kuona, kwa sababu mara ya kwanza ni mbili, tatu. Amen. Kae sasa, mkae na wanangu, mkae pamoja. Amen. Sasa tumpe yeye maiki atusalimie. Amen.
Haleluya. Unaweza ukapiga makofi mengi kabisa. Unayo furaha kutoka moyoni? Hebu ongeza makofi kidogo. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu. Mimi kwanza ninayo furaha sana ya kukutana na wazazi wangu. Mimi hawa ni wazazi wangu kabisa kiroho.
Amen.
Tokea huko Sumbawanga. Ila kidogo mimi nilikuja nikasafiri wakati huo nikaenda huko Arusha huko. Alafu wakati huo nilikuwa hata sina simu. Kwa hiyo hata mawasiliano yakawa hakuna. Ikawa ni vigumu sana kwamba tunaweza kukutana vipi.